Nilikuwa nimesoma ujumbe ni bwana Donald ambaye angependa kupatanishwa na mke wake. Anasema aliondoka pale nyumbani baada ya kupata kazi. Kwa hivyo nampigia Donald tusikie masaibu yake na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo bwana Donald, na kuomba uweze kushika simu yetu ili tuanze mambo hapa, kwa sababu anasema amekaa na huyu mke kwa miaka 5 na wako na mtoto mmoja. Miezi 2 imeisha kwa sababu alipata kazi. Sijui hii kazi ndio imefanya mwanamke ameamua kuondoka ama mambo iko vipi?
Sidhani.
Hello, bwana Donald, habari gani?
Nzuri sana.
Unasema mke wako aliondoka 2 months ago
Alienda 2 months ago.
baada ya kupata kazi.
Baada ya kupata kazi, baada ya kupata kazi miezi 2. Sasa akaamua aende.
Na umeongea naye, umemuuliza kwa nini alienda?
Nimejaribu kuongea na yeye.
Anasema nini?
Yeye ananiambia ali move on. Sasa nashangaa ana move on na anielezea ameniachia mtoto. Nikimwambia mtoto hata kuja uone mtoto hataki.
Huenda ikawa ulikuwa unatesa sana huyu mwanamke, alafu Mungu akamuonekania, akapata mwanya, akapata kazi, akaamua to hell with you.
Hapana.
Huenda ikawa ulikuwa unamtesa ama namna gani, bwana Donald? Hebu tuambie ukweli wa mambo kabla nimpigie.
Mimi sikukuwa na mteso, nilikuwa nafanya kazi, alikuwa anakaa na mimi vizuri tu. Wakati alipata kazi akawa sasa mimi pia yangu inaisha kidogo, naitwa nikikaa yeye hataki.
Ulikuwa unashughulikia mahitaji yote
Yeah.
na hukuwa unamdhulumu, labda kumpiga, kumtusi, kumdharau?
Hata wakati tulikosana sikumpiga, hata mwenyewe nilimwacha akabeba vitu zake, kwa sababu alitaka kubeba vitu, yeye mwenyewe akabeba na akatoka.
Haukumpiga?
Sikumpiga.
Haujawahi kumpiga?
Niliwahi kumpiga lakini kitambo, lakini si sana, ni zile tu ma kofi kofi tu, lakini yeye nilijaribu kuongea na mzee wake, ya mzee akasema hiyo maneno yeye imemshinda, sasa ni beta nitafute yeye. Sasa ndio maana nimetaka kuweza kupatanishwa, nione kama atakubali. Kama atakataa pia nitaamua tu hivyo pia.
Okay, kwa hivyo haujui mali yuko?
Najua mahali yuko, anafanya kazi hapa tu Nairobi.
Okay.
Na mtoto mwachiwa na miaka mingapi?
Mtoto ni wa miaka 4 na anaenda shule.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie asemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu dakika kidogo tu ili tumtafute. Ningependa kumpigia Jacqueline tusikie yosemaje.
Please enter your complete PIN number.
Jacqueline ambaye ametoka pale nyumbani, ameachia huyu ndugu mtoto wa miaka 4 unusu,
4, 4 years bana.
Kwa hivyo wacha tumsikie. Unajua usiposikia pande mwingine unaweza make a mistake.
Hello.
Hey, Jacqueline.
Yeah.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi.
Ah?
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Radio Jambo.
Radio Jambo.
Eh.
Sasa Jacqueline, huyu mzee wako ametutumia SMS hapa anasema umemwacha na mtoto jamani, kwani umeenda wapi?
Nimemwacha aje?
Si anasema eti wewe umemwambia ume move on. Kwani Jackie? Jackie anakufa na kicheko. We Jacqueline,
Yes.
kwani haujamwacha?
Ah, mimi nilimwacha, yes, katai juu ya ujinga wake.
Ulimwacha juu ya ujinga yake.
Yes.
Ana ujinga tu mwingi.
Muulize tangia nioe nikiwa na 19 years, ashainionyesha kwao.
Ah, alikufuga tu hapa Nairobi.
Ashainipeleka. Yes, alinichukua 2017 nilipokuwa nimemaliza shule 2016.
Tukaoana. Ile ya kujibaiba tu, hata wazazi wako wanajua.
Kwa hivyo imefika mahali ukaamua kwenda. Kwani haukuweza kumuuliza kwa nini hajakupeleka kwao?
Nikimuuliza kila wakati anasema oh, sijui huko kwao hafai kuenda huko tangia babake akufe, sijui eti mamake alisema hawezi enda huko, eti sijui brother babake aliua babake. Story mingi mingi tu issues na familia yangu haikupenda hivyo. Jua huwezi ishi na mtu hizo miaka zote alafu mtu hata hajai kuonyesha kwao.
Na wazazi wake yani kwa mfano mamake ambaye yuko hapa Nairobi umeshamtembelea?
Mama yake tushaimtembelea, alikuwa anaishi Ugunja but aishi nyumbani. Unajua kikwetu Waluhya lazima msichana ukiolewa uende uonyeshe kwa kina bwana, tujue huko, hata mtoto ajui kwao. Na si ati mimi nilimwachia mtoto. The day nilikuwa natoka huko alinipiga kofi akaniambia niache mtoto wake hapo. Mi singependa kuacha mtoto, hata sahii niko na stress juu ya mtoto wangu.
Kwa hivyo alikupiga kofi wakati wa kuondoka. Unajua ametuambia the last time alikupiga labda ni 100 years ago.
Yeah.
Amesema ni kitambo sana. Kwa hivyo alikupiga kofi hiyo siku.
Wacha nikuulize Gidi. Unaishi na mtu hataki uende kazi.
Hataki uende kazi.
Wewe ukienda kazi anabaki kwa nyumba amelala. Mtu hawezi saidia hata familia yako. Huo ni mtu aina gani? Sasa hii niko na 23 years, alinioa nikiwa na 19 years. Siwezi move on na maisha yangu juu anashinda kunisumbua kila saa. Mtu hata yani hata sijui nieleze aje.
Ana slow down maisha yako. Wewe unataka ku move on, unataka kuona mbele, lakini anaku slow down.
Imagine tangia nioe hata nyumba sina.
Nakuelewa. Hauna hata nyumba.
Na umezaa mtoto. Na kwetu Kiuluyani, ukizaa mtoto unafaa mwanaume hata kujengea nyumba, ana hata simba.
Ana simba. Okay. Tayari nimekuelewa Jacqueline. Hebu acha niongee naye kidogo hapa. Bwana Donald,
Yes, Bwana Gidi.
Umesikia vile Jacqueline anajieleza?
Nimemsikia venye ameeleza.
Kuna mambo mengi na mengine ulikuwa umetuficha, lakini ni sawa, ameshafichua. Kwa hivyo hebu ongea naye sasa tusikie, kwa sababu ulikuwa umesema unataka kusikia msimamo wake, si ndio?
Yeah.
Yeah. Na mtoto wewe ulikatalia mtoto, si kwamba alikuachia mtoto. Ulimzaba kofi na ukamwambia awache mtoto hapo na akakuachia mtoto. Anasikia vibaya sana uliacha mtoto. Hebu ongea na Jacqueline tusikie tafadhali. Twende kazi.
Hello Jacqueline.
Sema.
Habari yako?
Nzuri.
Yeah, mimi nilikuwa naomba tu venye tulikuwa tumejaribu kuzungumza na tukaamua ili wewe ukiamua urudi ndio tujue venye mahali makosa ilikuwa itatuliwe. Hiyo maelezo umeeleza yote, nafikiri hata hii tulikuwa tumepanga na wewe hii mwaka nyumbani, sikukataa, lakini makosa yangu ndio mtu kukosa na anarekebishwa. Sasa hata nilirekebishwa na watu wangu na watu wazazi wako pia walijaribu kunirekebisha. Sasa ndio nikaamua acha nilete patanisho kwako, kwa sababu sikuwa na kuelewa juu ulikuwa ueleweki. Nikaamua acha sasa nilete patanisho nisikie venye utanielezea pia. Mtoto kama ni mtoto, mimi niko na yeye, mtoto ako shule.
Nikuulize swali.
Wewe ulikuwa unataka kutoa mtoto shule, sasa apeleke nyumbani mtoto afanye nini huko?
Nikuulize swali. Umeelezea hao watu ni nini nilifanya nikatoka hapo?
Nimekuelezea juu alikuwa kijana ule mlikuwa mnafanya naye.
Haujawaelezea kitu ilifanya nitoke hapo. Ingefaa uwa brief vizuri.
Ametuambia wewe ulipata tu kazi ukaondoka.
Sio hivyo.
Nini ilifanyika?
Inafaa aseme ukweli kwa sababu kuna kijana tunafanya na yeye kazi hapa mahali nafanya. Mimi nauza kwa boutique, ya wao wanauza vitu. Sasa huyu kijana tumelelewa pamoja huko kwetu, mimi naishi Lindi Kibra. Sasa vile nilikuja hapo kwa kazi tulipatana hapo, tulikuwa tumezoeana.
Okay, nataka tufupishe story kwa sababu time inaisha, Jacqueline.
Basi
Kwa hivyo nini ilitokea?
sawa, kitu ilitokea anashinda akisema huyo kijana ni boyfriend wangu.
Oh, anakushuku na huyo kijana.
Ya, na si mara ya kwanza ameshinda akinishuku. Kila mahali nikienda kazi anashinda akisema wanaume huko. Mimi niko social, napenda kuongea na kila mtu.
Wewe ni mtu social.
Anasema hao watu ni machali zangu. Sasa mimi nilishinda nimeboeka sana juu kila saa mtu anakutusi malaya malaya. Hiyo kitu unaweza sikia mzuri kweli?
Okay. Haya, nataka kumaliza ngoja Jacqueline, nataka kumaliza hii kesi kwa sababu tayari nimesikia upande zote mbili.
Hata kama
Kwa hivyo Jacqueline, wewe msimamo wako ni gani sasa hivi? Kwa sababu bwana Donald
mama wangu mimi sirudi huko, anipe mtoto wangu na ni hivyo.
Okay, akupatie mtoto lakini haurudi eh?
Sirudi, siwezi rudi kwa mtu mwenye tunashinda tukisumbuana kila saa, mtu anashinda akinitusi malaya malaya mpaka lini?
Haya, tayari ushasema Jacqueline. Donald,
Yes, bwana Gidi.
umesikia msimamo wa Jacqueline?
Amenielezea ndio, but mimi nilikuwa nimesema yeye tangu kitambo anisamee ile yote mimi nilikuwa nimefanya.
Okay, hiyo ulishasema na tayari tumewaleta hapa, mmezungumza. Kwa hivyo msimamo wake ni kwamba harudi na angependa kupata mtoto. Unasemaje hapo?
Upande na mtoto, mimi niko na mtoto na mtoto ako sawa na ako na mama yangu, niko na yeye hapa, na nilikuwa nimeamua kama ni yeye ameamua. Juu saa zingine ananisumbuange eti mimi natesa mtoto, mtoto ameparara, eti napea mtoto chira. Unaona, sasa hizo ni vitu gani ananielezea, na niko na mtoto nalala na yeye kwa kitanda.
Okay. Haya. Mambo ya mtoto nao mnaweza kubaliana kisheria kwa sababu kuna utaratibu wa kisheria. Kwa hivyo ikiwa labda mtazozana, basi itabidi mmoja wenu aende kwa idara ya watoto na muweze kufuatilia, kwa sababu kuna sheria na utaratibu za nchi ambazo inaongoza kwa mambo ya mtoto ikiwa watu wamekosana. Kwa hivyo Jacqueline, ikiwa unahitaji mtoto na hamjaelewana na bwana Donald, enda kwa idara ya watoto na uweze kuchukua hatua za kisheria. Hiyo ni sawa?
Sawa.
Okay, kwa hivyo ningependa kumaliza kwamba mmeachana rasmi, si ndio?
Ya, roho safi.
Roho safi.
Ya.
Hiyo si roho safi.
Donald, unasema si roho safi.
Hiyo si roho safi.
Alafu Bwana
Yeah.
Gidi,
Yes, Jacqueline.
mwambie awache kushinda akifuata huyo kijana na panga kila siku. Anasema huyo kijana ni rafiki yangu na anashinda akimfuata na panga.
Okay, Donald, mimi ningependa tu kushauri kama mwanamume mwenzangu
Yes, yeah.
Mwanamke akikukataa usiwe na wasiwasi, relax, jiangazie, wachana na yeye. Uende labda baada ya muda fulani huenda ukapata tu yeye na kupigia simu tena ili mrudiane.
Sasa bwana Gidi, shida ni Bishop anaelezea, Bishop atakuja kuja tu mara aeleweki. Alikuja akarudi siku mbili tatu tena akatoroka. Ni kurudi alikuwa amerudi, mimi nikafikiria hapo kidogo akaenda.
Ndio maana nasema bwana Donald, usilazimishe, Usilazimishe. We kaa ngumu, kaa kama mwanamume, we endelea na maisha yako.
Sawa
Akiamua kurudi huenda tarudi. Kama ameamua vile ameshaamua, unakubali ndugu yangu
sawa, lakini mambo ya mtoto yeye asianze kunipigia stori za mtoto, awachane sasa na nini.
Ya. Bwana Donald, mambo ya mtoto nao hiyo sheria itachukua mkondo wake. Hiyo nao usimtishie na usiseme vile unasema ndugu yangu Kwa sababu kuna sheria na utaratibu
Na mtoto ni wenu.
Sawa.
Mtoto ni wenyu wote. Kwa hivyo hapo itabidi mkae chini muelewane, hata kama ni kuona mtoto vile nani atakaa na yeye. Ikiwa hamtaelewana basi kuna sheria. Unajua tunaishi kwa nchi ya sheria Kwa hivyo usitumie vitisho na usiongee ati oh, mtoto saa hii asahau na mambo kama hayo. Hiyo haikubaliwi bwana Donald Alafu pia usitishie huyo kijana ambao unadai kwamba eti ni kwa sababu huenda ikakuletea kesi mbaya
Sawa. Shida wanatembea pamoja, wakishikana shikana, wanapigiana masimu, unaona?
Basi hiyo ni maisha yao, hiyo ni maisha yao. Si tayari amesema amekuacha ndugu yangu
Sawa, nimekubali.
Mtu ambaye amekuacha hata kama ako na mtu mwingine, hiyo haikufai kukusumbua Wewe
Lakini si ule mwingine najua, ni heri hata akuwe mwingine, si ule najua. Mpaka anapita amepita mbele yangu wakiwa pamoja hivyo, hiyo si ni uchungu unapewa.
oh, kwa hivyo wewe unasema wapite kwingine, wasipitie karibu na kwako
Hivyo ndio kitu naweza sema.
Okay. Jacqueline, Wewe pia usioneshe huyu ndugu machungu kwa sababu tayari umesema umemwacha.
Yes. Hakuna machungu namuonyesha, muulize badala aende kazi jioni, anaenda kusimama laini 7, anaenda kuangalia ni nani natembea na yeye.
Namaliza hii kazi. Basi fanya hivi Jacqueline, hata kama inawezekana unaweza hama uende kwingine ama labda
Mi bado kwa babangu.
Okay. Anyway, si hiyo si lazima, nasema tu as a suggestion. Unajua, si lazima uhame na una haki kutembea na mtu yote kwa sababu tayari umeachana na huyu ndugu, hata kushikana mikono na hii ni haki yako.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mi nasema tu generally tu waweza kuamua vile umeachana na mtu labda uhame uende kwingine uanzishe maisha yako mpya. Kwa sababu huwezi lazimisha. Mambo ya mapenzi hailazimishwi. Na Bwana Donald nataka uelewe hiyo. Mambo ya mapenzi hailazimishwi. Unaweza jiletea shida bure, ubebee mtu panga, uwekwe ndani, ufungwe miaka 10 na maisha yako yaharibike.
Sawa.
Kwa hivyo wewe Donald kubali yaishe. Wanawake wako wengi, hata hapa Radio Jambo utasikia wengine wanapiga simu wanasema sunipatie huyo Donald. Sunipatie huyo Donald. Sauti yake ni tamu. Ni wengi. Kwa hivyo Bwana Donald usiwe na wasiwasi, Jirekebishe, tulia. Kama ni mambo ya mtoto msikizane, muelewane, na mambo mengine mtamaliza. Sawa?
Ni sawa.
Haya, Jacqueline nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, na Bwana Donald pia nashukuru kwa kuongea na Radio Jambo, na watakia kila laheri kwa uamuzi ambao mmechukua.
Sawa.
Sawa?
Gidi,
Sawa.
Tena mambo gani tena Donald?
mimi ningependa tu kumwambia ile siku yote atarudi, aniambie atarudi. Mimi niko tu na atanipata.
Okay, kwa hivyo hiyo ndio mambo ya mwisho ambayo ungependa kumwambia, eh? Haya, Jacqueline, wewe maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia?
Aje sasa, mi hakuna kitu nataka kumwambia, mi kitu iko tu huo mtoto wangu ndio nitamkujia.
Haya, hayo nafikiri kwamba mtamaliza baadaye. Asanteni sana na muwe na siku njema. Hiyo sasa ni tenganisho, eh?
Gidi, hizi unaona hii kesi ya tumetatua sasa hivi. Hii ndio kesi inaleta mambo kama maafa, kwa sababu mtu anakataa kukubali ameachwa, unaelewa? Alafu namfuatilia pia ambaye alikuacha, ambaye sasa si mpenzi wako.
Ndio maana nimemshauri kwamba aweze kukubali, na nimesikia roho yake ni kama imerudi chini, which is okay, which is good.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio shughuli yetu sisi kama patanisho ni kuweza kuwashauri, na tumemshauri na natumai kwamba ameweza kusikiza kwa makini. Tuliza roho. Na wengine wote ambao pia wanasikiza Radio Jambo, ukikosana na mtu yote, tafadhali usianze kuwa na machungu mpaka unafanya jambo fulani ambayo itakuletea balaa baadaye.
Balaa baadaye.
Tulia, kubali, yaishe. In fact ukitulia utulize, utapata next week unaona tu DM. Ni aje? Nilikusikiza patanisho, uko free, tukutane. Kwa hivyo tulia, mwanaume tulia, kaa ngumu.